Haleluya, mtu wa Mungu. Namshukuru Mungu leo niko na mgeni. Bila shaka wengi mnaweza mkashtuka kweli kweli. Mbarikiwa umeanza, yani tulijua tu utatumbuke. Kwanza tulijua tu kabisa we ni Chadema, tulijua tu watakuvuta na vitu kadha wa kadha. Niseme mimi ndiye ambaye nimetaka nikutane naye, na kwa bahati nzuri, kwa heshima kubwa sana ameniheshimu na kutaka yeye kuja nyumbani kwangu. Ni heshima ya kiwango cha juu sana. Nilitaka nimshukuru kwa utu wake binafsi yeye mwenyewe. Mimi nachojua wema ni wema, haijalishi umetendwa na nani, mwenye makusudi gani. Wema ni wema. Ukiwa kwenye taabu, nikupe tu mfano mdogo. Kama umeumwa huko hospitalini, kwa wengi wenu mtakubaliana jambo hili kwamba ukiwa kwenye matatizo makubwa hospitalini, nesi akikuhudumia kwa upendo wa juu sana, hata kama ana nia kwamba atakapopona huyu nitamfanya awe mume wangu, wewe hautaangalia swala la nia yake na lengo lake. Utakachoangalia tu daktari au nesi, acha tuwafanye hicho, mimi nitoke kwenye maumivu haya. Nimetaka nikutane naye nimpe special thanks kwa kujitoa kwake kuja kunifariji gerezani, lakini pia kuniongelea kwa namna moja ama nyingine kwamba sijaua, sina hatia, sina kosa linalostahili mateso na maumivu kiasi hiki, na namna yote ambayo chama chao, viongozi wao wali back up na kuona kweli natakiwa nifarijiwe.
Asante sana.
Ninawashukuru pia, nawashukuru kila mtu aliyeona kunisaidia mimi ni ubinadamu bila kujalisha chama chake. Na mi tofauti na wengi mnavyo nichukulia, ninavyoongea ndivyo nilivyo. Mimi nimetoa shukrani hata kwa baadhi ya watu walioko serikalini au walioko ndani ya Chama cha Mapinduzi waliotoa moyo wa faraja kwangu au kufanya namna yoyote mimi ninasuke kwenye ugumu na ubaya fulani ambao ulikuwa unanikabili. Mimi nimewashukuru kwa moyo wa wazi kabisa, kwa sababu wakati wa shida unatafuta kutoka kwenye shida ile kwa njia yoyote bila kujalisha nia na kusudi la mtu ambaye ana kutoa kwenye ile shida. Lakini jambo la pili, mimi ni mhubiri, nafahamu maana ya maandiko kwamba mtu akikutendea jema lolote kunahitaji kulipa fadhila kwa namna yoyote. Katika kitabu cha Hosea, Biblia, Mungu anasema nataka fadhila, sio sadaka. Nataka tu, yani watu ambao watatafakari nimewasaidia hivi ili iweje, walipe fadhila. Kwa hiyo mimi kwa ahadi ambayo nimemwomba Mungu, nimesema kwa kweli kila aliyejitoa kwa namna yoyote kuninasua katika tope na shimo la mauti ama kwa faraja kwa namna yoyote, nasema Mungu nakuomba sana, lije litokee neno nitamke, yaje yatokee maombi niombe, kije kitokee kitu nifanye, ili kije kimchochee mtu huyu aje akafanye na kwa wengine, akaone kujitoa kwa ajili ya mtu, kusimama naye wakati wa dhiki, wakati wa shida, ni moja ya utumishi mkubwa sana anaothamini Mungu. Ni utumishi wa juu sana anaothamini Mungu. Kwa hiyo mimi nasema nafikiria Mungu aje niongoze nije nilipe fadhila, si kwako tu, kwa mtu yoyote ambaye amelia pamoja nami ama amekuwa faraja kwa namna moja ama nyingine. Kije kifanyike kitu, kije kifanyike kitu ambacho mtu yoyote aje atiwe moyo Kuendelea kuwasaidia ama kusimama na watu wengine wanaokuwa katika tabu. Naomba simu hiyo nisome Biblia kidogo katika Ayubu 31 hapa, nisome Biblia kidogo hapa, nichukue muda kidogo. Ayubu sikuiandaa hii, lakini niende nayo spidi hapa. Mithali 31 mstari wa 8 anasema, fumbua kinywa chako kwa ajili yake aliye bubu, uwatetee watu wote walioachwa peke yao. Fungua kinywa chako kwa ajili yake aliye bubu, uwatetee watu wote walioachwa peke yao. Lakini katika Ayubu 29, Ayubu 29, Ayubu 29, 29 hapa mstari wangapi? Mstari wa 12, 13, mstari wa 15 anasema, nalikuwa macho kwa kipofu, nalikuwa miguu kwa aliyechechemea, nalikuwa baba kwa mhitaji, na dawa ya mtu nisiyemjua naliichunguza, na kesi ya mtu nisiyemjua naliichunguza. Huyo ndiye Ayubu ambaye watu wanajua Ayubu alikuwa mcha Mungu. Ucha Mungu wa Ayubu, alichunguza na kesi ya mtu asiyemjua, alipigania hata mtu asiyemjua, alipigania, alichunguza kesi. Kwa hiyo swala la mtu kusema kumtetea, kumsaidia mtu halina uchama,
Nashukuru sana.
halina udini.
Ndio,
Ubinadamu uko juu ya dini, uko juu ya chama.
ndio,
Nimecheka katika mazungumzo mojawapo uliyozungumza hapa kwamba mimi kabla ya kwako, mimi nikimtetea mtu yoyote aliyeko hususan kwenye chama au nikampongeza mtu yoyote aliyeko kwenye chama chochote, iwe Chadema iwe CCM, walio kinyume naye husema umeingia kwenye siasa, usichanganye dini na siasa.
ndio, ndio,
Baadaye nimeshangaa katika moja ya lugha uliyozungumza hapa umesema na wewe ulipoinuka kunitetea, kuna watu waliinuka wakasema umeanza kuchanganya siasa na mambo mengine, baki kwenye siasa tu. Yaani tutakuweka kwenye mazingira magumu sana kama unachanganya siasa na mambo mengine. Mimi nasema shetani aliyeko hapa katikati, shetani wa aina gani anayemtenga mtu? Yaani anaona mtu siasa ni tofauti na mtu, dini tofauti na mtu.
sasa ndio,
Ila ninachokijua ni kwamba utu uko juu ya dini, utu uko juu ya siasa.
ndio, ndio,
Tunaingia kwenye mifumo ya siasa, kwenye mifumo ya dini, tunataka upande mmojawapo umtafsiri mtu, tukutane kwenye utu.
ndio, utu,
Upande mmojawapo mtafsiri mtu, yani uonyeshe huruma, uonyeshe kujali, kuto kumuumiza mtu. Dini inapigania mtu asiumizwe, mtu asidhulumiwe, mtu asiteswe. Usilopenda kutendewa usimtendee mwingine. Alikadhalika, siasa ni mfumo wa uongozi katika jamii, unapigania mtu asidhulumiwe, mtu asiteswe, mtu asiibiwe.
ndio, ndio,
Kile kinachoitwa sheria kinakuwa kimelenga kuweka usawa katika jamii. Ukija kwenye Biblia, dini imelenga kuweka usawa katika jamii. Kwa hiyo hivi ni kimoja, na hata vingetofautiana vitakutana kwenye ubinadamu, kwenye utu. Kwa hiyo sasa hii propaganda ya kishetani ya kifrimason hii iliyoko hapa katikati inayopigania kwamba mtu wa siasa ukimtetea mtu anayeonewa aliye kwenye mfumo wa haki au wa dini, umeacha mipaka ya siasa, utaharibikiwa kwenye siasa. Mtu wa dini wa haki wa Mungu ukimtetea mtu anayeonewa ama ukampongeza mtu anayefanya vizuri aliye kwenye mfumo unaoitwa wa kisiasa au wa kiuongozi, basi umechanganya dini na siasa. Nyie wanadamu, mimi niwaambie ya kwamba Mimi utu kwangu na thamani kuliko siasa, kuliko mfumo wa siasa, kuliko mfumo wa dini. Popote yeyote utakayefanya jema, ukiwa popote, nitakupongeza, nitakushukuru. Utakayefanya baya ukiwa popote. Ndio maana nimemwambia ndugu yangu hapa Mwasota, maarufu mnamuita China wa China, nimemwambia mimi naishi siwezi kufiti kwenye chama cha siasa kwa sababu siamini kwenye unafiki, siamini kwenye hila.
China.
Jambo jema mtakalolifanya mkiwa popote. Kwa mfano wakati fulani mmesema unaweza mkataka, mchungaji, tuna mkutano fulani hapa, tunajadili jambo fulani la haki, tunaomba maombi yako au neno lako kwa namna yoyote.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mimi nasema hivi, muwe CHADEMA, muwe CCM, muwe ACT, muwe nani, kama mtajadili jambo la haki halina hila, maombi yangu hapo nitaomba kwa moyo wote na kwa nguvu zote. Kama kuna neno la kutamka hilo eneo nitalitamka, ile liwe la haki, lisiwe na hila. Ila la hila lolote amnikuti, na mkinichanganya nikalisikia, mtalikuta bombani, mtalikuta hewani.
Sawa.
Na ndio maana mimi siwezi kufiti kwenye chama chochote, kwa sababu mara nyingine vyama mnaunganishwa hata na mambo ya hila, hata na mambo utakuta mpaka na ya ushirikina, mnaunganishwa na mambo mengi sana ambayo mimi siwezi kuungana na jambo baya.
Ndio.
Kwa hiyo nimekuita nikushukuru na nikuahidi kitu kimoja, wewe na wengine wote wanachama, viongozi wa CHADEMA, simung'unyi maneno, wewe wanachama wa CHADEMA, viongozi wa CHADEMA, lakini pia awe ni mtu aliyeko serikalini, mtu aliyeko CCM, mtu asiye na chama, mtu asiye na dini, mtu aliyeko na dini, nasema wote mliohusika kuwa faraja kwangu na hata kupigana kwa njia yoyote, hata kama inazaniwa njia hiyo iliongeza matatizo kwangu.
Nashukuru sana. Ndio. Ndio.
Yaani kwa pengine nyie mlipoingia ilianza kuonekana hata rufaa isiwe nyepesi kivile, kwa sababu yani kama uliniongezea matatizo, lakini afadhali anayeweza kukuongezea tatizo anapotaka kukuokoa kuliko anayesema anakuokoa wakati anakuongezea matatizo.
Ndio. Ndio. Sawa sawa.
Yani yuko pale anakuongezea matatizo, anakufinya, anakuvuruga, alafu anasema anakuokoa.
Ndio.
Afadhali yule ambaye anakuwa faraja kwenye mateso fulani, anakuwa faraja na anatafuta kukuokoa akakuongezea matatizo, kuliko ambaye anasema anakuondolea matatizo.
Ndio.
Hii nimeshindwa kuiweka vizuri hii sentence hapa, lakini niseme tu kwamba nakushukuru sana na waahidi kitu kimoja, nitalipa fadhila.
Ndio. Asante sana.
Mungu anauliza, niliwatendea haya Israeli, niliwatendea haya, niliwatendea haya, mbona mmegeuka? Mbona nilitegemea? Kwani alifanya kama ni Mungu, lakini hakuna wema ulio bure.
Ndio. Ndio.
Wema wowote anayetenda wema anategemea siku moja. Ndio maana mtu yote tunasikia, yani ni wewe ukanifanyie hivi. Unaposikia tu mtu anasema ukanifanyie hivi, manake tayari nishakufanyia mema mengi ambayo sikutegemea wakati fulani uje ufanye hivi.
Ndio.
Lakini Mungu, nimeanza na hilo, anasema nataka fadhila, nataka fadhila, sio sadaka.
Sio sadaka.
Rudisha fadhila tu ya mema niliyokutendea, sio sadaka. Kwa hiyo mimi nakushukuru, naahidi kitu kimoja, nimesema mara kadha wa kadha, Mungu aniongoze popote nitakapokuwepo, nije nilipe fadhila ili kuwachochea kila anayeweza kumtetea mtu aliye kwenye shida, awe na moyo au amejua katika wengi atakaowasaidia yuko atakayelipa fadhila. Hiyo inaweza ikawapa moyo. Asante sana brother, wewe binafsi, asante kwa wote waliokuwa nyuma yako na waliokuwa pamoja nao, na shukrani zangu hizi ziwafikie. Asante na nikupe mkono wa shukrani na mkono wa baraka.
Asante sana.
Na mwisho utakapofika hapa nitaomba maombi mafupi kwa ajili yako.
Nashukuru sana.
Sema chochote.
Nashukuru.
Ndio.
Kwanza baba, mimi niseme niwe na neno la shukrani pia.
Ndio. Na.
Mimi ni nani? Ninakumbuka niliingia hapa siku ya kwanza, nimetoka gerezani, sikuwepo mahakamani, lakini nilikuja kukuona siku ambayo unaenda hospitali.
Ndio. Ndio. Na.
Hatukupata muda wa kukaa kama hivi.
Na.
Kwa hiyo Hapa katikati wakati unanihitaji nifike au ufike ofisini, nilikuwa sipo,
Ndio. Ndio.
na nikaomba kwamba Mungu anisaidie walau nipate nafasi ya nusu saa tu nije nikuone.
Ndio. Ndio.
Kwa kifupi niseme tu, nimefurahi sana, nashukuru sana kwa hiki ulichokizungumza kwa niaba ya chama changu, kwa niaba ya mimi mwenyewe na familia yangu.
Naam.
Nina muda usiopungua miaka 17 nafanya kazi ya siasa.
Okay.
Nimefanya mambo mengi sana kwenye jamii hii, nimewasemea watu wengi sana. Hii inaweza kuwa ndio tukio langu la kwanza, ndio zawadi kubwa nimeipata katika utumishi wangu kwenye mambo ya siasa.
Okay. Okay. Okay.
Ninaamini nyinyi mnafanya utumishi wa Mungu kwenye mambo ya kiroho. Sisi tunafanya siasa zetu, ni aina ya utumishi, lakini ziko kinadharia. Tunatoka nje tunasema. Lakini niseme tu kwamba leo nimefika hapa nyumbani.
Naam.
Lengo kubwa lilikuwa ni kuja kwanza ni hakiki kama umetoka kwenye kuta za gereza. Na siku ile tulikuja hapa tukapishana mlangoni. Lakini pia niione familia.
Naam.
Mimi nilikuwa ni sehemu ya familia yako.
Amen.
Niliyabeba haya kwa sababu ya ukiwa ndani uliona, uliamka ukaona Mungu amekwambia nije. Niligoma kuzungumza yale maagizo uliyoniambia, nikasema nije nipate baraka zako. Ukweli ni kwamba nilipata wakati mgumu.
Naam.
Siku nimetoka pale, kesho yake nikawa natafuta vyombo niweze kuzungumza kile ambacho uliniambia.
Yeah.
Lakini nilipata pingamizi kubwa, ile ambayo nimelizungumza hapa kwamba ukisema wewe yule hatatoka.
Naam.
Lakini nilisukumwa na ule ujumbe. Bahati nzuri katika maelezo yangu kuna sehemu nilisema na nilihojiwa, unafikiri mchungaji Mbarikiwa atatokeje na hali ya kesi ilivyo hivi? Amezingirwa sana. Nikaahidi, nikaambia hivi, jaji atakayekuja najua atapata wakati mgumu sana, lakini ninaamini Mungu atakuwa katikati yake.
Naam. Naam.
Atatoka mtumishi wa Mungu, lakini kwa shida. Na kweli umetoka kwa shida.
Naam. Naam.
Ninachoweza kusema tu kwa niaba ya familia yangu, pia na mimi nilipata vitisho kwa eneo, lakini nikasema niliapa kutokuwa mwoga kwa jambo lolote naloamini nalifanya liko sahihi, na nalifanya kwa sababu, na nilizungumza kwa Baba Mbarikiwa anavyomfahamu mimi.
Naam.
Sijajua kama kuna wimbo ambao mimi sikuwa nakufahamu.
Okay.
Ule wimbo ulirudia, uliongea, uliimba Kizambia. Mimi nimekaa Zambia, nikawa nausikiliza. Sasa siku nimekuja, umekuja, sasa ndio huyu nilikuwa nasikiliza wimbo wake.
Naam.
Msimamo ya kwako juu ya taifa hili, juu ya mtu yoyote ambaye unadhani ametenda haki, ndio kilichonisukuma kwamba huyu ana kitu ndani ambacho kinafanana na mimi.
Naam. Amen.
Kwa hiyo kama kuna mtu ananiua, kuna mtu ataniweka ndani akaniweke.
Amen.
Kwa hiyo nikasimama, nikazungumza, na leo nataka nidiriki tu niseme wazi.
Naam. Naam.
Tuko wote hapa na familia kwa ujumla. Na nimwambie mama kwamba kuna watu wamesikika na walinipigia simu na nimepongezwa sana. Nimepata marafiki, nimepata ndugu kupitia clip yangu ambayo nilizungumza juu ya kuwaomba watumishi wa Mungu. Mtu yoyote nilimuomba kwa dini yake, kwa imani yake, aweze kufanya maombi, uweze kuwa huru. Nikiamini ukitoka utakuwa huru, lakini niseme neno hili kwamba umetoka ndani ya magereza, umetoka kwenye kuta za magereza Rwanda.
Okay. Okay. Naam.
Wengi wametafsiri kwamba uko huru, mimi nasema mbele yako hauko huru.
Okay. Sawa.
Hauko huru na bado uhitaji maombi. Na mimi nimwambia mama yangu tuendelee kuomba kwa sababu hatujui kilichokuweka ndani ni nini na kilichokutoa ni nini. Kwa Kwa sababu bado hatujapata kesi iliyosomwa mwanzo na kesi iliyokuja kumalizika ni kesi mbili tofauti. Kwa hiyo hauko huru isipokuwa umetoka kwenye magereza. Kwa bado rai yangu iko pale pale kwa watumishi wa Mungu, kwa wale watu ambao walisimama na wewe kwa hali na mali, lakini walikuombea kwa kila namna. Nimepata marafiki, lakini nilijifunza jambo. Nilipata surprise moja kwa mama mmoja, kwa makamu. Akaniambia nikusalimie, nimetoka Tunduma, nimeshuka pale nakimbilia kutoka pale Mpemba, unakuja kupandia huku chini, mvua inanyesha. Yule mama akanifunika, tukaingia kwenye gari. Alichoniuliza nilipokaa pale kwenye kiti, chukua kama dakika 10, nikaenda nikamuuliza, mama, nimekusahau, hivi tulionana wapi?
Ndio.
Yule mama akasema, pana mwanangu, nilikuangalia kwenye mtandao unaongea juu ya mchungaji, ulitoa maneno mazito, uliomba watu, tuliomba, hatimaye ile maneno yako yametenda.
Na. Na. Na.
Kwa hiyo mimi hakuna mahali uliniona, ila mimi nilikuona.
Na.
Kwa hiyo nikamshika mkono, nikaona zile fadhila. Kwa hiyo ninachosema ni kwamba sisi tunafanya hii kazi, lakini Mungu ndiye anayejua. Na mimi niseme tu, nimeipokea hili, na wengine ambao wanafanya kazi za siasa za namna hii wasije wakathubutu kumbagua mtu. Hata angekuwa CCM, hata angekuwa TLP, kwa hiki ulichotendewa wewe kwa wakati huo, kwa sababu yapo mambo yanayo uongozi kwa namna yoyote ile, wanasema ni tabia. Watumishi wa Mungu, tabia zinajieleza kwamba huyu mtu anafanya kazi ya Mungu. Sheria zimewekwa, zilizoko mbinguni zinaelekea na sheria tulizonazo. Mungu ukisoma Biblia ilivyo, asilimia kubwa ndio sheria ziko duniani. Tunaposimamia sheria hatutajali. Mimi hata ningekuwa ni mtu wa CCM kama nanyang'anywa haki yake, chama changu sisi mimi kinasimama. Hoja ya kwanza ni haki.
Amen.
Kwa mimi niliamini uliporwa haki yako. Kwa hiyo naomba wenzangu mahala kokote wanaposimama wasimame bila kujali. Lakini nikushukuru, ni wachache sana, na narudia tena, inawezekana katika shughuli yangu ndio mtumishi wa Mungu ambaye umefungua milango, inawezekana nikaja baadaye kufuata na watu wengi wakashukuru kwa tulichokifanya.
Amen.
Kuna mahala tumezungumza, tumekimbia, tumeacha magari yetu, tumepigwa mabomu, lakini uliyemshughulikia hajawahi kuja kukuambia hata asante.
Okay.
Hili ndio jambo pekee ambalo nimelifunza leo.
Okay.
Lakini na maeneo mengi nimekuwa ni muhanga. Hata wakati nafanya mazungumzo na walioathirika hapa Itezi hapo, waliovunjiwa nyumba zao, waliniita kwa nia njema tu. Kina mama wanalia, wamevunjiwa vitu vyao, wameporwa vitu vyao, viko nje na mgambo. Nilikuwa na hoji tu kwamba huyu ni nani mwenye uwanja huu? Anaweza kahamisha leo OCD, RPC, nani wote wakaenda pale. Ni nani ambaye anaweza kaacha wamama hao wanalia, vitu vyao viko nje na watoto wananyeshewa nje? Lakini kilichofuata ni mimi kukamatwa.
Okay.
Lakini bahati nzuri wakati wanakuja nikawaachia gari, mimi nikaondoka. Nilivyoondoka nimekwenda nikakuta njama zao. Nikaita vyombo vya habari. Kwamba wewe fulani, hiyo mpango yako ya kunishika achana nayo, mimi sina kosa. Mimi nayazungumza ni yale watu wameniambia. Na ndio maana tunazungumza hili, niliwaambia Mbarikiwa sio mwanachadema na wala sio mwanasiasa. Ninakwenda pale kuzungumza kama mimi China. Nimewiwa, ni kaka yangu, nimeona anachokisema hakina makosa. Hapa sitaki kurudia, lakini nilirudia baadhi ya maneno ambayo umeyatamka juu ya taifa hili, lakini watu waliotendewa mabaya ambayo hukuridhika katika hali ya ubinadamu. Na ndicho ambacho nilikiona kwako kwamba kama ulizungumza kwa Lissu ambao ubinadamu hakufanyika, ndivyo ambacho nilikiona hiki. Kwa hiyo nikasema mimi ni nani? Nikikaa kimya nitakuwa sijatenda, moyo wangu haujaridhika. Mungu ameniambia nisimame imara kusimamia haki ya watu mpaka muda wangu ukiisha. Kwa nikatumia nafasi yangu ya mwenyekiti kusema hili. Kwa hiyo niseme tu babangu, mimi namaliza muda wangu tarehe 8, nafikiri ndio utakuwa ukomo wa kuwa mwenyekiti wa mkoa.
Ndio. Okay.
Na nitaingia, lakini nimepata ushauri mbalimbali, nimezunguka majimbo yangu yote 7, nimeongea na viongozi.
Sawa. Sawa.
Jamani, na waaga wengine wakasema pana, sisi tunaona bado na jambo la kulifanya, kwa hiyo hatuhitaji uondoke, tunahitaji utuvushe, kwa sababu mwezi wa 6, wa 7, wa 8, wa 9 tunaingia kwenye serikali za mitaa, lakini hatimaye tunaingia uchaguzi mkuu.
Okay.
Sasa kwa sababu umefanya hii kazi, tumeona malengo yako, tunaomba utuvushe tena. Kwa hiyo wachache hao walionishauri, nikashirikisha familia yangu, nikaona anasema pamoja kwamba tumeumiza vitu vingi kwenye siasa na watu bado wanakuhitaji miaka 2 angalau wavushe, basi tunakuruhusu endelee.
Ndio.
Sasa nipende tu kusema baba mtumishi wa Mungu, katika maombi yako uendelee kuniombea kijana wako nirudi tena, lakini ninaamini walioko nje pia kwa kupitia hii leo wengine na wengine wataendelea kuniombea ili tuweze kufanya kazi hii ya watu pamoja.
Ndio. Okay. Naam. Amen.
Ninakushukuru sana na Mungu awabariki.